Ambao Bwana umetupatia, umetupa nguvu, umetupatia afya ya kuweza Bwana kusimama siku ya leo. Hakika Mungu hatuchukulii ni kawaida, hatuchukulii ni mazoea, lakini neema yako na mkono wako ndio umetubeba hadi wakati mfalme. Ninakushukuru Bwana kwa ule umbali ambao Bwana umetutoa na mahali ambapo Mungu umetufikisha siku ya leo. Tazama Bwana, si kwa nguvu zetu, si kwa uweza wetu Bwana, neema yako ndio imetuhifadhi na rehema zako asubuhi ya leo. Zaidi ya yote, asante Mtakatifu kwa kunipa fursa hii asubuhi ya leo, Mwenyezi Mungu, kusimama mbele zako, mbele ya watumishi wako hawa mfalme. Tazama Mungu, umenisimamisha ili Bwana kwa ajili ya kunena na watumishi wako. Ninaomba Roho Mtakatifu akanisaidie, akaniongoze ya kwamba Mungu, kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya watumishi wako, acha kikalete manufaa katika maisha yao na katika maisha yangu na kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Baba, tunapinga ni kila roho za kishetani, kila roho za kimapepo na majini ambazo zinaweza kuinuka katikati ya ibada hii, ili Bwana kuinterfere na kile ambacho Mungu umekiandaa kwa ajili ya kanisa lako. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakualika mahali hapa ya kwamba Mungu kanene nasi na maisha yetu Mungu yasiyo ya kawaida tena, lakini Bwana tukakuone ukitenda Bwana mambo makubwa katika maisha yetu. Asante Mungu, maana Mungu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu kwa sababu Mungu una kusudi jema juu ya maisha yetu. Roho Mtakatifu, tawala tamalaki tuanzapo Mungu, acha Mungu Roho wako akawe pamoja nasi na kutamatisha ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakupenda Bwana, tunakuinua kwa maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata na kuamini. Asante. Asanteni waimbaji. Pigie waimbaji makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Steven Mwanjala, kwa wale wageni, nimeokoka, nampenda Yesu, ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Ninashukuru kwa sababu ya uaminifu wake, amezidi kunitetea, amezidi kunipigania, na ninashukuru kwa sababu ya neema yake na rehema zake ambazo ni mpya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ili ningependa kushukuru kwa ajili ya Dadi kwa kunipa fursa hii ya kuweza kusimama pamoja na Dadi Musyoka. Mungu awabariki sana, na ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kuhudumia maisha kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza neno letu katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 3. Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa 11. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 11 hadi ule mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitakaa juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni, na kwa Mungu wangu na jina langu mwenyewe lile jipya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukachukue tukae. Neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda kujifunza juu ya kushikilia wokovu kwa udhabiti zaidi, ama kukamata wokovu kwa udhabiti au kushikilia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nianza kufundisha kuhusiana na neno la Mungu ambalo linatoka katika kitabu cha mtumishi cha Ufunuo wa Yohana. Hapa ni mtumishi wa Mungu Yohana alipokuwa katika maono, ambapo tunaona ya kwamba anafunuliwa ya kwamba kama kanisa Kwamba tukaweze kushika sana ambacho tulicho nacho ili kwamba muovu asije akakitwaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili la Mungu ambalo amekuwa akinipatia the whole of this week, nimekuwa nikilisoma hata nikiwa nyumbani. Alikuwa ananifunza kuhusiana na maisha ambayo tunayoishi hasa wakati kama huu. Tunapoona kwamba vile jinsi Kenya tunavyoendelea na dunia nzima kwa ujumla, ya kwamba mambo mengi yanaweza kutukia hapa na pale, na hii ni ishara ya kwamba tunapaswa sisi kama kanisa ama kila mmoja wetu ya kwamba tukaweze kushikilia wokovu, kwa sababu kuna hali zinazojiinua ambazo si za kawaida, ambapo tusipokuwa macho kama kanisa tunaweza kujikuta ya kwamba tumetoka katika mstari wa wokovu na kuenenda katika mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Changamoto zimekuwa nyingi, majaribu yamekuwa mengi mbalimbali, na hivyo basi kutembea na Mungu inahitaji ya kwamba tukaweze kujikaza zaidi. Ni kwamba ni kweli changamoto zinakuja, majaribu yanainuka hapa na pale, lakini zisitufanye sisi kama watumishi wa Mungu kuweza kujitenganisha na njia ya Bwana. Inatupasa sisi kama kanisa, ni vijana tukaweze, kama ni vijana tukaweze kusimama, ni wazee wakaweze kusimama, ni akina mama na hata watoto tukaweze kusimama, ya kwamba tukaweze kuthamini ambacho kile Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Inasema ya kwamba Mungu anachohitaji kama kizazi cha sasa, mahali tumefika, ni kwamba anahitaji watu ambao watakaoweza kusimama katika wokovu. Ni kweli kuna mambo ambayo tunayaona yanatukia, ni kweli tunayasikia na hata mengine yanatendeka kwetu, lakini yasiwe sababu ya sisi kumwacha Mungu. Kwa sababu gani? Majaribu yatainuka, maana hata Yesu mwenyewe akatuambia kwamba ulimwenguni kunayo dhiki, lakini tujipe moyo, maana yeye ameushinda ulimwengu. Hivyo basi dhiki zinaongezeka usiku na mchana, lakini tunachopaswa ni kama kanisa ni kwamba tukazidi kumtumainia huyu Mungu, maana huyu Mungu yeye ndio ametuita na alijua ya kwamba hayo yote yatatupata, lakini alisema ya kwamba sitawaacha wala sitawapungukia, nitakuwa nanyi pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo basi sisi kama kanisa tunapaswa kila mmoja wetu kuchunguza njia yake, jinsi anavyotembea. Ni kwa sababu unaweza kujikuta katika hali katika maisha ya kisasa ambapo kama hujajenga msingi wako vizuri ama wokovu wako hauko thabiti, ukajikuta ya kwamba unaangukia katika mambo ya dunia. Ninachowaomba kama kanisa sisi sote ya kwamba kile Mungu ametuwekea ndani yetu ambao ni wokovu, tukaweze kushikilia thabiti sana, ya kwamba tukaweze mahali popote tutakapokaa, acha tukaweze kujitambua ya kwamba Mungu ameweka wokovu ndani yetu, na hivyo basi tunachopaswa kufanya ni kushikilia na kuhakikisha ya kwamba tunatembea katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, kule nje siku nzuri, na ni kwamba ni vyema tujifahamu sisi ni wakina nani, ni vyema tujitambue sisi ni wakina nani, hasa wakati kama huu, kwa sababu usipojitambua au kujijua wewe ni nani, hakika ninakuhakikishia ya kwamba itakuwa vigumu ya wewe kusimama, kwa sababu watu wengi wamefarakana, wameweza kuchanganyikiwa, na ni kwa sababu ya hali ya mifumo ya dunia hii ambayo imeweza kupotosha wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo basi ninachowaomba ni kwamba tukaweze kuthamini wokovu ambao Mungu ameweka ndani yetu, maana huo wokovu ambao Mungu ameweka ndani yetu ndio ambao unatuhakikishia ya kwamba tutakuwa na umilele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninasema hivi kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja last week alikuwa ameshika Mungu na ana Mungu hadi wakati kama huu, lakini mtu huyo akaweza kunyang'anywa vitu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu alikaa chini akafikiria kitu kimoja, ya kwamba nimepoteza zile vitu ambazo nimekuwa nazo, ni sawa zimeenda, lakini Kwa sababu alijua ya kwamba yeye ako na Mungu, alifahamu ya kwamba yule Mungu amembeba ni Mungu aliye mkuu. Hakutingisika, hakuwa na wasiwasi, alisimama imara, na ni kwamba hakukubali hiyo hali imgandamize. Maana ingekuwa ni mtu ambaye hana Mungu, watu ambao ni wa dunia, angeanza kujihurumia na kuhuzunika kwa sababu ya zile vitu ambazo amepoteza. Lakini kwa sababu nilijua, angalia nimejisema, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nijue ni mimi sasa, angalia nimejisema mwenyewe. Sasa nilipoteza vitu, sasa niseme nilipatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu labda ana sababu anataka nitoe kitu ambacho watu watafahamu zaidi. Nilipoteza, niseme nilipoteza vitu zangu zote ambazo nilikuwa nazo. Nilikuwa naelekea matanga kwa ajili ya kusubiri mwili wa ankoli yangu, na nikapatikana na wajamaa pale nje ambao kidogo imani yao haiko si sawa na yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na waliweza kwa ajili ya ile nafasi, walikuwa na vifaa na wakaniambia tupatie hizo vitu bwana. Na waliniitisha kana kwamba ni mimi nilikuwa nawaekea. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilisema sitashindana na wao, kwa sababu ninajua kile nimebeba ndani yangu, ya kwamba kila wanachukua ni kwamba wanafanya replace, wanachukua ile yenye kutu na tunaleta zile ambayo ndiyo mpya ambayo Mungu anaenda kuleta, ambayo ni nzuri zaidi ya kila wamechukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu watu wale, ya kwamba tulipokuwa pale stage nilikuwa na kazini yangu na wale wengine, na kwamba wengine waliweza kuwekwa ngumi, wakaweza kupigwa na wakanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu nilijua nina Mungu ndani yangu na nina ujasiri, ni kwamba nilipowaambia hebu tulieni, mimi hawakunigusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walichukua kwa amani na nikawaambia piteni kwa amani, na wakapita tu wakienda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nilijua ya kwamba nimebeba Yesu, hawakuweza kuiba Yesu, kwa sababu pale ningeanza kushindana na wao, Yesu wangu angeniiba. Bwana Yesu asifiwe. Maana ningekuwa sasa ni mwili unafanya kazi, si Yesu tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini niliweza kujitambua mimi ni nani, kwa sababu nilijua ya kwamba yule nimebeba ni mkuu zaidi ya hizi nguo, acha ziende, lakini ninajua ya kwamba yule ambaye nimembeba ana uwezo wa kuleta zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatupasa kama kanisa ya kwamba tuwe na ufahamu, tufikie mahali hapo, tujue ya kwamba hizi vitu za dunia ni kwamba zinakuja na zitapita, lakini wokovu ambao tuko nao ukiondoka ndani yetu, hakika tutakuwa tunapoteza kitu muhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hizi mali za dunia ni kweli tuko nazo, lakini ukawe kutafakari ya kwamba hizi vitu zote tutaziacha hapa duniani. Hivyo basi kila ambacho kitaweza kukustahimili na kuhakikishia umilele ni ule wokovu ambao umebeba ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alinipa ujumbe, sikuwa ninajua kwamba nitakuja kusimama, lakini since last week waliponifanyia hivyo, Mungu akawa ananiuliza kitu kimoja. Je, ni watu gani ambao wanaweza simama kama wewe, ya kwamba japo wamefanyiwa yote, lakini bado wanaweza kuwa na ujasiri wa kusimama na kusema bado Bwana Yesu bado yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wengi wanaweza fanyiwa kitu kama hiyo, sasa ndo wamepata nafasi au sababu ya kukaa nyumbani wakihuzunika, wakilia, ni kwa sababu ya mali ambazo wamepoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi kama kijana, ule ufahamu Mungu amenipatia mahali nimefika, nimejua ya kwamba ninapokuwa na yeye, ya kwamba hata vitu vitakavyoniondokea, japo watu wanaweza kufanya mambo, lakini kwa sababu nimebeba Mungu ndani yangu na yeye ana uwezo wa kurejesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa katika kitabu cha Ayubu, unaona katika kitabu mlango wa 14 mstari ule wa 7, Ayubu anasema yako matumaini makubwa kwa mti ambao umekatwa, maana kwa harufu ya maji unaweza ukachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kuna mahali unafikia unakosa tumaini.
Amen.
Ni sawa umebeba Mungu ndani yako, ni sawa wewe umejawa na Roho Mtakatifu, lakini ukajikuta katika hali fulani katika maisha, ukaona ya kwamba kana kwamba Mungu amekuacha, ukaona kana kwamba hata wokovu hauko ndani yako. Lakini ningependa kukutia moyo usiku ya leo ya kwamba ukawe ukijua ya kwamba ule wokovu Mungu ameweka ndani yako, zidi kumtumainia, zidi kumtumainia Mungu, maana huo ndio utakao kuwezesha kuweza kudumu milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka kusema hivi, moso katika kizazi ambacho sisi tuko kama vijana, Kwamba kuna mambo mengi tunapitia sana, hasa magumu katika dunia hii, ya kwamba shetani anatamani kumalizana na sisi kwa sababu amejua hichi kizazi ni kizazi kimeshika Mungu. Wanajua ya kwamba kama ni mafundisho tumefundishika. Anasimamisha watu katika kila kona ili kutaka kujaribu kutaka kuinterfere na kile anaweza kufanya juhudi zake, ya kwamba aone ya kwamba kama ana uwezo wote ule, amuone ya kwamba kama ni Steve, kama ni Michael, kama ni Newton, ya kwamba amerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu yeye mwenye rehema anatupenda, ni kwamba tumeanza kuwa na ufahamu, tumeanza kuondokea akili za kutegemea mali ambazo tuko nazo, tumeanza kuondokea hali za kutafakari kuhusiana na fedha, tumeanza kujua na kutambua ya kwamba tunapokuwa na Mungu ndani yetu, hakika Bwana ya kwamba vyote tuko navyo, maana vyote viko ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wengi wanapoteza mali, na wanzo wanapopoteza mali unakuta ni safari yao ya wokovu pia inasitishwa mahali pale, na wengine wanaamua kuingia kwenye miti kwa waganga na wachawi ili kutaka kurudisha zile vitu ambazo wamepoteza. Wengine wanahuzunika kiasi ya kwamba wanakufuru Mungu. Lakini ningependa kuwatia moyo siku ya leo ya kwamba tuache kuweza kujiuliza maswali magumu wakati tunapitia hali ngumu katika maisha. Tukazidi kusimama kwa ujasiri, tukasema ya kwamba Yesu anaweza, na hivyo basi hata lolote likaweze kutendeka, hatutaweza kumkana Yesu. Tutasimama kwa ujasiri na kuhakikisha ya kwamba hii injili inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana injili hii haiwezi endeshwa mbele na watu waoga. Injili hii haiwezi enda mbele na watu ambao mioyo yao iko dhaifu. Ndiposa hata Joshua alipokuwa anaweza kurithishwa na Musa kuwaongoza Waisraeli, neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu akawa anamwambia Joshua ya kwamba kuwa na roho ya uhodari na ushujaa na usiogope, maana Mungu anasema ya kwamba atakuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba katika safari hii ya wokovu ni lazima pia tuweze kuwa na ushujaa na uhodari ndani yetu, tusiwe na wasiwasi, kwa sababu Mungu yeye anashughulika kwa ajili ya maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Wakati umefika na ni wakati ambao tunapaswa kuwa makini zaidi, na ni vyema sana ukasimame wewe kibinafsi ujichunguze, ni nani ambaye umemweka karibu. Ni kwa sababu safari ya wokovu unapoweka wanadamu karibu, safari ya wokovu unapoweka hizo mali zako ama fedha zako karibu, siku hizo mali au hao watu watakuondokea. Hakika itakuwa njia rahisi ya wewe kuvunjika moyo na kumwacha Mungu. Lakini unapomweka Mungu karibu, hata siku watu watakuondokea, hata mali au vitu zako siku moja zitakapochukuliwa, bado utasimama kwa ujasiri, kwa sababu unajua ya kwamba wokovu ambao uko ndani yako ni kwamba Mungu ataweza kurudisha vitu vyote ambavyo umepoteza mikononi mwa adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vyema tujichunguze zaidi. Wokovu wa sahihi sio maneno tu, ni kwamba mahali popote utakapokuwa umesimama, ni kwamba kile kitaweza kudhihirisha ya kwamba wewe uko na Mungu ni kwamba ni ile matendo ambayo utakuwa unafanya. Ni sawa unaweza sema umeokoka, lakini unapokuwa katikati ya watu, ile maisha jinsi utakapokuwa unaishi, watu wenyewe ndio watajua ya kwamba una Mungu au ni sarakasi unafanya. Ni kwa sababu gani? Nimekuwa hata katika kazi na kuna watu ninafanya nao kazi, na kwa sababu hiyo ni watu ambao tumeokoka, maana kuhukumu sio kazi yangu, lakini inakuwa changamoto sana ya kwamba wao kukubalika ni kwa sababu ya jinsi wanavyojibeba. Ni kwamba wanajisahau ya kwamba wamebeba Mungu ndani yao, na kwa hivyo kuna mambo ya dunia wamekataa kuyaondokea, na kwa sababu hiyo wanafanya hata wanadharaulika. Ni kwa sababu ya kukataa kuishi maisha tofauti, ni kwa sababu ya kutojijua ya kwamba wao ni nani katika ufalme. Ni kwa sababu unapaswa, wakati umeokoka, umeshika Mungu, maisha yako yaweze kuwa tofauti na mtu ambaye hana Mungu, kwa sababu unapoishi katika maisha ya wokovu, tazama, kuna watu wataweza kubadilika ni kupitia wewe.
Lakini wanapoona ya kwamba unasema una Mungu na japo unakuwa ni mtu mwenye sarakasi, inakuwa vigumu wao hata wao kumtamani Mungu. Ni ombi langu ya kwamba kama kanisa kila mmoja akaweze kujifahamu na akaweze kushikilia uokovu ambao Mungu ameweka ndani yetu. Maana Mungu anasema ya kwamba neno lake linasema ya kwamba sio nyinyi ambaye mlinichagua, lakini ni mimi ambaye niliwachagua. Hivyo basi hata uokovu ambao uko ndani yako ni Mungu amekupea ili ukaweze kuwa nuru katika mataifa. Ni kwamba ukaweze kujijua wewe ni nani, na mahali popote ambapo utakaposimama wewe ukae ukijua ya kwamba unawakilisha Mungu. Na hivyo basi kama unawakilisha Mungu, kuna mambo mengi ya dunia hii ni lazima ukaweze kujitenganisha nayo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema ya kwamba yeyote ambaye anapenda ulimwengu, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Inakuwa ni changamoto kubwa sana hata katika makanisa, ni kwa sababu ya matendo ambayo mengi tunakuwa nayo kama Wakristo. Ni kweli kila mtu ana udhaifu wake, lakini inakuwa changamoto sana ya watu kubadilika iwapo kama idadi kubwa ya watu ndio idadi ambayo inafanya sarakasi mahali popote mnapokuwa mnasimama. Ninachowaomba ni kwamba sote kama kanisa, wakati wowote ule unapokuwa unaonekana, unapokuwa katika maeneo ya kazi, wengine ni shuleni, ya kwamba tukaweze kujua ya kwamba Mungu ameweka wokovu ndani yetu, na tukaweze kuthamini kile Mungu ameweka ndani yetu, na tukaweze kutamani kuishi maisha ya utauwa, maisha matakatifu, maisha ambayo yatakayoleta tofauti katika kizazi kinachokuja, ya kwamba hata jamii zetu zitakapokuwa zinainuka zinajua ya kwamba kijana huyu, mzee huyu au mama huyu anao ujasiri na ni kweli ya kwamba ako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani ako mbioni kwa ajili ya kutuangusha.
Amen.
Shetani ako kwenye mbio kuhakikisha kwamba hatuwezi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mambo mengi ambayo yanayofanyika, mimi nikiwa ni ushuhuda, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu shetani kila anachofanya yeye mwenyewe anajua ni kwamba ni mbio tu anang'ang'ana ambazo zitamsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja, niligundua wokovu uko tofauti, ya kwamba kuna mtu anaokoka ni kwa sababu ametamani Mungu maishani mwake, ametamani tu kutumikia Mungu, na mwingine ataokoka kwa sababu anataka mali, mwingine ataokoka ni kwa sababu maybe amepitia hali fulani kidogo. So nikagundua ya kwamba kuna huo utofauti, na unaona kuna mtu mali yake ikichukuliwa, mtu huyo utamuona kwamba hata katika huduma kanisani au katika mahudhurio ya kikanisa inakuwa changamoto. Kuna mtu ambaye akiwa hana pesa hapa kwa mfuko unamkuta hana amani, kwa sababu yeye ameweka pesa kama Mungu wake. Mwingine naye ya kwamba anapokuwa kanisani asipokuwa amepatiwa nafasi kama kufanya huduma, ni kwamba yeye anafini kwamba hayuko sawa. Lakini wacha niseme nijizungumzie mimi kibinafsi, kwa sababu ninakumbuka hiyo tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2017 nilipokuwa katika Injili, tulipokuwa tunahubiri, yule mtumishi wa Mungu akaniuliza swali moja. Akaniambia, ni kweli kijana una bidii nzuri, watu tumeombea wameokoka, lakini wewe sijui kama umeokoka. Hapo ndio nilikuja kujua kumbe kukaa kanisani si eti umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna utofauti ya kulelewa katika wokovu na kuna tofauti ya kuombewa toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikajikuta kwamba niko katika lile kundi kweli, ninaambia watu twendeni, Yesu anaokoa, Yesu anabariki, lakini mimi kibinafsi nilikuwa bado sijaunganishwa na Mungu. Na ndio hiyo siku akaniuliza swali moja, je, uko tayari? Maana Yesu akirudi sasa hivi wewe utaachwa. Hata kunionea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ya kunitia moyo, kuniambia ndugu, unaweza ukaachwa ama kidogo ama ukaonea huruma. Aliniambia utaachwa. Na hiyo siku nikamwambia kitu kimoja, mimi nimejaribu mambo ya dunia, pande zote nimeweza kutembea, lakini sijaona faida yoyote. Sasa mimi nimeamua kuanzia leo ya kwamba nitamshika huyu Mungu Na nitamkubali na nitatembea na yeye wakati wa shida, wakati wa raha. Na ninashukuru Mungu kwa sababu gani? Wakati huo bado sikuwa nimebarikiwa kipesa, nilikuwa hata bado ni mwanafunzi. Na nilitamani sana Mungu na nikaamua kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema nini kwa sababu hiyo? Ni kwamba sasa hii imenifikisha kiwango ya kwamba kama ninaweza mtu akaweza kaninyanyasa na bado nikashika Mungu, hiyo inanidhihirishia ya kwamba ile track ambayo niko nayo, ambayo hiyo njia ninatembea, hakika inanipatia uhakika ya kwamba ninaelekea mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli mali za dunia ya kweli ni nzuri, maana ni vyema tuwe nazo, lakini ninachotaka kukueleza ni kwamba tukae tukijua ya kwamba umilele unakuja, na uhakikishe ukae ukifahamu ya kwamba unapotoka hapa duniani hizo vitu tulizo nazo hakika tutaziwacha. Na je, utakapokuwa unatoka hapa duniani, je, utakuwa umebaki na huyo Yesu ama wewe wako utakuwa ushamuondoa? Je, utakuwa wewe ni mtu unabahatisha ya kwamba umeokoka kweli lakini hauna uhakika mahali unaelekea? Ninachokuomba ya kwamba ukaweze kusimamia wokovu ambao uko ndani yako. Usikubali mtu aweze kuharibu wokovu uko ndani yako kwa sababu ya fedha. Usikubali mtu aweze kuharibu Yesu aliyo ndani yako kwa sababu ya mali. Usikubali mtu yoyote akaharibu Yesu aliyo ndani yako ni kwa sababu ya hali au tabia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukaweze kujitambua mahali popote tutakapokaa, ya kwamba Mungu akaweze kufanya kazi pamoja nasi, ya kwamba Mungu akatusaidie, ya kwamba katika kila hatua unapofanya huduma, acha ukaambie Mungu, ninafanya hii huduma ni kwa ajili ya kukuza kile ambacho umeweka ndani yangu. Maana karama tumepewa, ni kweli tunaweza kuwa na karama, lakini ukafikia mahali ile karama ikawa inafanya kazi. Maana mtumishi wa Mungu alitufunza ya kwamba Mungu akikupea karama hawezi kuiondoa. Ni kweli unaweza kuwa na karama nzuri ya uimbaji, unaweza ukahubiri vizuri watu wakabarikiwa, lakini ikawa kumbe Yesu alikuacha kitambo. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya maisha ambayo ukitoka hapa unaenda kuyaishi ni maisha ambayo hayana mwelekeo. Lakini ukijifahamu wewe ni nani, utatumia hiyo karama yako vizuri. Kama ni kuhubiri utahubiri, kama ni kuimba utaimba, kama ni kucheza utacheza, lakini utakuwa na umakini ili hiyo karama isije ikaleta maangamivu katika maisha yako. Maana karama ina mambo mawili katika maisha ya Mkristo, inaweza kuleta wokovu na inaweza kuleta maangamivu. Kwa sababu gani? Inaweza fikia mahali ukatumia hiyo karama ikakuwa sasa si Mungu tena anakuongoza, lakini ikawa kumbe ni tamaa zako tofauti ndio basi unatumia hiyo karama, na hiyo ndio kitu hatari zaidi. Na ndiposa hata mimi Mungu aliponipea karama ya uimbaji nilimwambia kitu kimoja: nikiona mahali inaweza kufikia kwamba hii karama inaweza kutishia wokovu wangu, acha itulie kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ya kwamba wakati ninaposimama na kuimba, ninaposimama na kuabudu, ya kwamba iwe inatoka ndani, isiwe tena ninakuwa natumia karama ni kama ni biashara yataka kutaka kujinufaisha. Lakini ninaposimama nihakikishe ya kwamba ninapoimba, acha iwe lengo langu kuu ni kwamba watu wakabarikiwe kupitia nyimbo hiyo. Kuna watu hawatahubiriwa ndio waokoke, kuna watu watasikia nyimbo na hiyo nyimbo italeta matofauti maishani mwao, na hiyo nyimbo watatamani ni kwa ajili ya kumshika Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo mengi yanatendeka sana, hasa sisi vijana. Watu wengi kama vijana, hata makanisani, kuna mambo mengi ambayo tumeyaweka karibu kushinda Mungu. Kila mtu anajifahamu vizuri ya kwamba ni nini ambacho umekiweka karibu. Kuna mambo hatutaonea haya hata kuyazungumza. Ni kweli inaweza onekana kana kwamba ni aibu, lakini ni ukweli kwamba inapozungumza hiyo ndio inaleta kuponya sisi vijana. Kuna msichana mmoja huko nyumbani aliingia kwa mahusiano, alikuwa ni mwanafunzi, na japo alikuwa ameshika Mungu vizuri, na Alikuwa anaimba, alikuwa kwa mzuri, lakini akafikia mahali akajiingiza kwa mambo ya uhusiano, hasa hili joto linakuwaga kwetu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si vibaya, maana lazima tukule upande mwingine, lakini kila jambo na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa msichana huyu alikuwa ni mwanafunzi, na kwa sababu kweli alikuwa anapenda Mungu, lakini yule alikuwa amemweka karibu ndani na hakuwa maybe amedetermine ya kwamba yule Mungu ameweka ndani yake ni mkuu sana, na hakutambua ya kwamba kuna kila wakati kuna majira yake. Sasa nyanyake akamwambia kitu kimoja, akamwambia, mjukuu wangu, naomba usome, haya mambo mengine itakuja wakati wake utafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ujue kizazi cha sasa hivi tunahitaji neema ya Mungu itusaidie sana. Lakini yule msichana alibishana na moyoni mwake, kumbe alihuzunika sana, na shetani naye kumbe yuko pale anamjongea polepole. Na ni kwamba yule mwanamsichana alikuwa chini ya miaka 18. Ilifika usubuhi, alipokuwa anatafutwa, alikuta kwamba alikuwa amejitoa uhai. Sasa nikawa najiuliza ya kwamba ni kweli msichana alikuwa anafanya huduma nzuri kanisani, ni kweli tunamtambua ya kwamba alikuwa anafanya karama kama ni kanisani anapatikana, lakini hii imani ambayo amechukua na hili tendo amechukua, je, limetoka wapi? Ndiposa nikajua ya kwamba ni kwamba ni vizuri pia wakati unatunza kile Mungu ameweka ndani yako, na ukapate kujua pia kuna majira ya kila jambo katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani nasema hivyo? Katika ujana ndio tunapitia mambo mengi. Ni kwamba tunakuwa katika ujana, lakini tunakuwa tunabeba mambo mengi. Tumebeba wasichana hapo karibu, wengine tunabeba pesa sana hapo, wengine tunabeba fitina, masengenyo. Wewe unakuwa wewe ndio mtu mchongezi katika maisha wengine. Sasa inakuwa changamoto kubwa. Kwa sababu gani? Tangia ufike hilo daraja utajikuta ya kwamba unang'ang'ana, na mwingine unajikuta kwamba unashindwa na hii safari. Ni kwa sababu ya yale mambo unayataka kuyabeba bado, na alhali umebeba Mungu ndani yako, na Mungu ni mtakatifu. Hivyo basi, kwa sababu yeye ni mtakatifu na wewe unataka kubeba haya mambo ambayo si matakatifu, inakuwa changamoto kubwa sana kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So katika kutunza ule utu wa ndani, kumtunza Mungu ambaye ako ndani yetu, ni lazima pia tukaweze kutambua majira ya kwamba unapokaa kama ni kijana kama mimi, inapaswa kutambua ya kwamba huu ni wakati wa kumtafuta Mungu zaidi ya wakati mwingine ule, maana ni wakati ambao shetani ndio huwa anapenda kutumia mbinu za kila aina, kama ni usherati, kama ni mbinu tofauti tofauti, anatafuta kila njia ya kuonyesha kwamba wewe umeanguka chini. Lakini ukijifahamu na ukitambua majira yako, ni kwamba itakusaidia ya kushikilia wokovu ambao uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Paulo akasema ya kwamba nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza. Alizungumza hayo kwa sababu alijua ya kwamba ile mitihani yote ambayo alipitia aliweza kuishinda. Alipigwa, alimwagiwa maji, alitolewa nguo, lakini bado alijua ya kwamba nimebeba Yesu ndani yangu ambaye yeye ndiyo thamani. Hivyo basi ninajua ya kwamba mahali nimefika ninaweza kusimama ya kwamba nimepiga vita vizuri, imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndo kanisa ambalo Mungu analolihitaji wakati kama huu, ya kwamba kila mmoja akaweze kusimamia wokovu, ya kwamba kila mmoja akaweze kuvipiga vita vya imani hii, ya kwamba mahali popote unapokaa uhakikishe ya kwamba unatunza wokovu kwa kutenda haki, kwa kutenda yaliyo mema na kuzidi kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Maana neno la Mungu pia linatuambia kwamba imani bila matendo imekufa. Ni kwamba ni kweli unaweza sema kwamba una imani, na maisha sahihi yanahitaji imani zaidi ya kila kitu, lakini itategemea matendo yako inamaanisha Inaelekea namna gani? Kwa sababu naweza sema kweli nina imani nitapata kazi, nina imani nitakuwa tajiri, nitakuwa na mali. Lakini je, matendo yako ukikaa chini ukijichunguza au nikijichunguza kama Steve, je, matendo yangu yanakuwa namna gani? Ni lazima nijihoji mimi kibinafsi. Nina imani kweli nimepoteza vitu lakini zitakuja. Lakini maisha gani ninayoishi? Je, hiyo imani yangu inaambatana na jinsi Yesu ama Mungu jinsi anavyotaka sisi mimi nitembee? Kwa sababu ninaposema kweli zitarudi, lakini matendo yangu na imani yangu ni tofauti. Hivyo basi nitaongea, lakini utaona bado ninang'ang'ana, ninahangaika. Lakini kwa sababu ninajijua ya kwamba nina imani, nasema kwamba nina imani, ni kwamba ninamaanisha ya kwamba matendo yangu na imani yangu inaambatana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisemi kwamba unaweza kukamilika kimatendo kabisa, kwa sababu hata mimi mwenyewe ninajua nina mapungufu, lakini ninazidi kujikaza usiku na mchana, nikimwambia Mungu nisaidie katika madhaifu ambayo nilionayo. Ninaomba Bwana unisaidie ya kwamba nikaweze kusimama imara, maana ninajua ya kwamba shetani anataka kunirudisha nyuma, lakini mimi tamanio la moyo wangu nikatembee na wewe. Hivyo basi unakuta ya kwamba imani yangu siku baada ya siku inazidi kuongezeka, inazidi kukua. Na hilo ndo kanisa ambalo Mungu analihitaji, ya kwamba kanisa ambalo litashikilia wokovu na litasimamia imani, ya kwamba mahali popote tutakapokuwa tunasimama tutaweza kumwakilisha Mungu kwa njia inayostahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutunza kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, ni lazima uwe msomaji wa neno. Unaweza kuwa kweli una imani, una wokovu ndani yako, lakini kama usomi neno hauwezi kukua. Yesu akasema asikiaye neno anasikia uzima. Maana neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu li hai. Ni kwamba unapokuwa umeshika neno la Mungu, unapolitafakari na kulifanyia kazi, neno hilo linakuwa hai katika maisha yako. Neno hilo utaanza kuona ya kwamba maisha yako yanabadilika. Hiki ni kituo cha mabadiliko, lakini itategemea ni imani gani ambayo umechukua. Je, neno ambalo unalolisoma kila siku unalitafakari, unalifanyia kazi? So kitu ambacho kitakachoweza kuleta transformation katika maisha yako na kufanya utu wako wa ndani kukua, ni lazima uweze kuwa mtu wa kusoma neno. Ni vyema uwe unaweza kukaa kando, ujihoji, kusoma neno, kulitafakari na kulifanyia kazi. Kitu cha pili, ni lazima uwe mwombezi. Ndiposa katika Biblia ukiangalia katika Agano Jipya utakuta kuna vifungu kadhaa Yesu anazungumza akisema, kesheni mkiomba, maana mjui saa na wakati atakapokuja bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba unaposoma neno ni lazima uliback up na prayers. Maombi inakusaidia. Maombi ni kama kinga katika maisha yako. Maombi pia ni kama funguo ya kwamba unapokuwa mahali popote, ni sawa umesoma neno, hilo neno ndilo utakalolitumia katika pattern yako ya kuomba, ya kwamba kwa mfano unafanya karama kanisani, na ni kwamba unatamani Mungu kwa sababu ya ile bidii ama ile juhudi zako unazofanya kwa ajili ya kanisa. Sasa unaenda katika kanisa, katika Biblia unaambia Mungu kitu kimoja, unatumia pattern, maana Mungu huwezi mpiga kabari. Ni lazima wakati unapoomba utumie pattern ya neno la Mungu, ndiposa hata maombi yako yatakuwa ya utofauti. Unamwambia wazi ya kwamba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya ile bidii na ile neema umenipatia kutumika. Na Mungu, ninajua ya kwamba ile kazi ninayofanya katika nyumba yako, wewe ni Mungu ambaye unaifahamu. Na katika neno lako katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15:58, neno lako linasema ya kwamba ndugu zangu, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana, maana taabu yenu sio bure katika Kristo Yesu. Sasa unamwambia kwamba ninafanya kazi yako na neno lako linasema kwamba sio bure. Hivyo basi unamwambia kwamba Mungu, ninahitaji hili na hili, kama ni school fee, kama ni kazi, kama ni mali au chochote ambacho umetamani.
Ni kwamba Mungu akaweze kujitukuza katika hiyo hali ambayo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umepoteza kitu, naomba Mungu katika kitabu cha Zaburi 24, neno lako linasema fedha na dhahabu ni mali yako. Ninahitaji hizi fedha ni kwa sababu uweze enda pale eti kwa sababu umeokoka kwenye duka ya mtu, umwambie Bwana, ndugu, nimeokoka, nahitaji hiyo shati ama nahitaji hiyo bagi. Unahitaji fedha ili ukaweze kununua. Tunamwambia Mungu, wewe ni tajiri na mimi ni tajiri. Ninahitaji ya kwamba Mungu kajitukuze katika hali hii, na Mungu ndiposa ataweza kufanya njia kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapoenda nikimalizia, kama kanisa ni lazima tukaweze kufunguka macho zaidi. Kama kuna wakati ambao tunahitaji Mungu zaidi ni wakati kama huu, kwa sababu kuna mambo yatainuka, kuna mambo yatajitokeza, na hayatatokea katika kikundi, yanaweza tokea katika maisha yako, lakini itategemea huyu Mungu umemfahamu kwa kiasi gani. Itategemea ni jinsi gani imani yako umeiunganisha na Mungu. Unaweza ukagusiwa mtu wako karibu, unaweza ukagusiwa hizo mali uko nazo. Je, inapotendeka hivyo, una ujasiri wa kusimama kusema kwamba Yesu ni Bwana? Je, utakuwa na ujasiri wa kusema ya kwamba bado Yesu anaokoa? Maana Mungu anahitaji hata katika hiyo hali tukazidi kusimama na kusema ya kwamba Mungu, wewe bado unaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ninawaomba katika jina la Yesu ya kwamba tukaweze kusimamia imani hii, acha tukaweze kushikilia sana ule wokovu Mungu ameweka ndani yetu. Ni kweli shetani anang'ang'ana, lakini mkae mkijua shetani yeye huyo ni mpuzi tu, kwa sababu anang'ang'ana na mtu ambaye anajua hawezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha azidi kupiga mbio zake, lakini na sisi nasi tukapige mbio zetu, ni kwa ajili ya kutaka kumfahamu huyu Mungu zaidi, maana imani yetu itakuwa kupitia jinsi tutakavyotamani kumjua Mungu, jinsi tutakavyosoma neno, jinsi tutakapopata huo ufunuo wa hilo neno, jinsi tutakapoweza kufanya kupiga hatua ama kuchukua imani au kutoa tendo kwa ajili ya ile imani ambayo uko nayo juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unaweza soma hiyo Biblia yote, lakini maisha yako yakakuwa bure. Una uwezo wa kukariri vifungu vya Biblia hata 100, lakini maisha yako yakakosa kuwa matofauti. Lakini una uwezo wa kushika kifungu kimoja cha Biblia, lakini kikaleta tofauti kubwa katika maisha yako. Ni ombi langu ya kwamba kama kanisa tutaweza kumshikilia huyu Yesu kwa ujasiri, tukaseme bado anaokoa, na tukatamani kuishi maisha matakatifu, na mahali popote tutakapoenda ya kwamba hatutakuwa na haya kwa sababu ya imani. Wacha watu wazungumze jinsi watazungumza, kwa sababu watu wapo watanena yale watakayonena, kwa sababu imani yako ni tofauti na yao. Lakini maneno yao yasikufanye ukabadilika, maneno ya watu yasikufanye ukamwacha Mungu, kwa sababu ukiwa na Mungu ndani yako na wengine ambao hawana Mungu, wewe lazima utakuwa maadui kwao. So ni vyema ya kwamba ukajitambue. Hata unapoona mtu anakuchukia, jua hawakuchukii wewe, ni kwa sababu wamemkataa Mungu, wanachukia huyo Mungu ako ndani yako. Na kama ninakudanganya, acha huyo Mungu kae kando, uache huyo Mungu aende, watakuwa rafiki zako. Lakini ukishika huyo Mungu ukimweka ndani, na kuhakikishia watakuchukia, kwa sababu Mungu ni nuru na wao ni giza. Kwa hivyo nuru na giza hakuna siku zitapatana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni lazima tujijue ya kwamba tumebeba nuru, na hii nuru watu wengi hawaitaki, ni kwa sababu hii nuru ina gharama yake. Hii nuru kutembea nayo si kitu ya mzaha, kwa sababu hii nuru unaweza kuwa nayo, lakini watu wengi unapokuwa katikati yao wanakuona wewe ni kama kikwazo. Ni vyema uwe macho ya kwamba usije ukajiona wewe uko kwenye makosa na ukatamani kuungana nao, lakini unapoona wanakuchukia, zidi kusimama zaidi na kujua ya kwamba kile umebeba kina dhamani sana katika maisha yako.
Amen.
Mungu awabariki sana, na ninaomba ya kwamba Mungu, rehema za Mungu na amani ya Mungu ambayo imepita fahamu za wanadamu ikatusaidie kama kanisa Ikasaidie kama kanisa hili ya kwamba tutaishi kuishi maisha ambayo watu wengi watayatamani, ya kwamba mahali popote tutakapoenda kusimama kama kanisa tutatamani kudumisha utakatifu, na kupitia hiyo njia watu wengi watabadilika pasipo kuihubiri Injili. Maana wengi watakuja waseme tunatamani Mungu kwa sababu huyu jinsi tumemuona si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilifika nyumbani juzi nikapata wale watu ambao nilikuwa nawinda nao wanyama pori. Miaka 7 imepita. Sasa wakawa wananiangalia wananiambia kweli Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Sina haja nizungumze kwao na sikuongea kitu, lakini wao wenyewe walisema kweli. Hata mmoja alinitoroka tu hivi. Alinitoroka mahali kwa atakusalimia kidogo na aliniona sijui ni aje akaenda. Wengine wakaniuliza ni vipi bwana? Nikamwambia bwana, kumtumikia Mungu kuna faida. Sina haja nizungumze kwa sababu nyinyi wenyewe nimekuwa na ninyi na mahali nimefika nyinyi wenyewe mnaona. Sasa ni nyinyi mahali mfikie mjue ya kwamba mtamtumikia nani. Lakini mimi kama Joshua alivyosema katika kitabu cha Yoshua mlango wa 10:24 ya kwamba mimi na nyumba yangu nimeamua kumtumikia Mungu. Na hivyo basi kwa sababu nimeamua kumtumikia Mungu, Mungu naye atafanya kazi yangu na Mungu atatubariki. Tutembee katika wokovu, tuombeaneni sisi kwa sisi. Ukiona mtu mwingine anavunjika moyo, mshike mkono, na mahali una uwezo hata kumwombea, muombee. Na kila wakati tukaweze kujifunza kuishi maisha matakatifu, maana hayo ndio yatatupatia hakikisho ya kurithi umilele. Unaweza kuwa na pesa sahihi, unaweza kuwa na mali sahihi, lakini kae ukijua kuna umilele. Kwa hivyo hakikisha kwamba vile vitu ambavyo umehold visikuondoe katika mpango wa Mungu. Mungu anapokubariki, zidi kusimama zaidi na kueneza injili ya Kristo, maana injili ya Kristo lina uhai na neno la Mungu lina uzima. Mungu awabariki na Mungu awatende mema.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Smile somebody.
Tabasamu kwa mtu.
Somebody say, even if you don't have a reason.
Kitabu kingine anasema hata kama hauna sababu.
Amen.
Amen.
I want to talk about verses 12
Nataka kuzungumzia mstari wa 12
as I conclude.
napomalizia.
It takes a lot of faith
Unajua, inachukua imani nyingi zaidi
to have gone what he has gone through last week.
kushikilia kile ameweza kukipitia wiki iliyopita,
And today he is here standing and speaking about God.
na leo yupo hapa anasimama kuzungumzia Mungu.
That takes a lot of courage and some understanding.
Hiyo inahitaji hekima zaidi na ujasiri.
The Bible says, him that overcomes.
Hiyo inasema yeye anayeshinda.
So, if you have to overcome,
Kama unataka kushinda,
there will always be an obstacle.
lazima kuwe na kipingamizi.
You are only called an overcomer because there is something that is trying to oppose you.
Wewe unaitwa mshindi wakati kuna kitu ambacho kinajaribu kukupinga.
Men don't become great because of what they run away from or avoid.
Watu hawakui wakuu kwa kile ambacho wanakimbia.
People are called great because of what they survive.
Watu huitwa wakuu kwa kile ambacho wameshinda.
I want to repeat that statement and I want to write it down.
Nataka nirejee huu ujumbe na uandike.
People are called great because of what they have survived.
Watu huitwa wakuu kwa kile ambacho wameshinda.
People who have never survived anything, they cannot become great.
Watu ambao hawajashinda chochote hawawezi kuitwa wakuu.
Well, somebody was interviewing Bill Gates one day,
Mtu alikuwa anamfanyia hojaji Bill Gates siku moja,
and they asked him one question.
akamuuliza swali moja.
How comes you have just a great team around you?
Akamuuliza, je, ni vipi uko na vituko karibu nawe?
How do you do your interview?
Je, hufanya aje hojaji zako?
He said that after I have looked at the papers
Akamwambia, baada ya kuangalia karatasi
and I have asked all the other questions,
na nimeuliza maswali mengine yote,
there is one question that I always ask at the end of the interview.
kuna swali moja ambalo huuliza baada ya kufanya hojaji,
And the question is, have you ever failed?
na swali ni hili: je, kuna wakati hujawahi feli?
If somebody says no,
Kama mtu atasema hapana,
he says, I don't hire him or her.
anasema yeye hampi kazi ama hamwajiri,
Because if you have ever failed,
kwa sababu kama hujawahi feli
you fail one day.
utafeli siku moja,
But if you have ever failed
lakini kama umefeli
and you are able to bounce back,
na ukakuwa na uwezo wa kurudi tena na kuendelea,
then you are resilient
kwa hivyo wewe una ujasiri wa kuvumilia
and you have the capacity to overcome.
na una uwezo wa kushinda.
Greatness is for the people who have survived something.
Ukuu ni wa watu wale ambao wameshinda kitu fulani.
Don't be proud
Usiwe unajivunia
that you have never gone through anything yourself.
kwamba haujawahi pitia chochote wewe mwenyewe.
If you have not survived something,
Kama haujawahi ponea chochote,
you cannot be a blessing to anybody.
hauwezi kuwa wa baraka kwa mtu yeyote.
I said if you have never survived anything,
Nasema kama haujawahi ponea kitu chochote,
you can never be a blessing to anybody.
hauwezi kuwa baraka kwa mtu yeyote yule.
The Bible says, those that have overcome,
Biblia inasema wale ambao wameshinda
I'll make them pillars.
nitawafanya miamba.
That means supportive
Hiyo inamaanisha hiyo support
of the temple.
wa maeneo,
Those that are going to overcome,
wale ambao watashinda
they are the people that I will give the privilege
ndio nitakaowapa kipaumbele
to become support
kuwa wasimamizi
of my temple.
wa hekalu langu.
Ask your neighbor, have you ever survived anything?
Uliza jirani, je, hujawahi kuonea kitu chochote?
Uliza mtu, kuna kitu umewahi kushinda wewe? We normally say,
Kwa kawaida tunasema
every star you see on the general's shoulder,
kila nyota ambayo unaiona katika shonda ya jenerali
it represents a scar.
inamaanisha kuna alama fulani,
It means he has survived something.
inamaanisha ameshinda kitu fulani.
The glory you see is because he has survived something.
Utukufu unaouona kwa sababu ameshinda kitu.
And he says, those people,
Anasema hao watu
I will write upon him the name of my God.
nitaandika juu yao jina la Mungu wangu.
The Greek one that has been used, name.
Jina la Kiebrania ambalo limetumika inamaanisha
It means character and authority.
tabia na mamlaka.
In other words,
Kwa njia nyingine,
I'll give him the authority
nitampa mamlaka
and the character of God.
na tabia ya Mungu,
But those who have overcome,
lakini wale tu wameshinda.
praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
There is something that has happened to our country.
Kuna kitu ambacho kimefanyika kwa nchi yetu.
The president
Kama rais akishinda,
survives it, I guarantee you,
na kuhakikishia
you'll be one of the greatest presidents in Africa.
atakuwa ndiye rais mkuu sana katika nchi ya Afrika kama atashinda,
If he survives it. Because it's something that can bring his government down.
kwa sababu ni kitu kinacholeta kupelekea serikali yake ianguke.
But if he survives it,
Lakini akishinda
you'll become one of the greatest presidents in Africa.
atakuwa rais ndiye mkuu sana katika Afrika nzima.
When the enemy comes as a flood,
Wakati adui anakuja kwa njia hiyo,
are you going to survive?
je, utashinda?
Hallelujah. Kingdom is not for the babies.
Ufalme si wa watoto, hapana.
No. Kingdom are for men and women
Ufalme ni wa wanaume na wanawake
that are ready to fight.
wale wako tayari kupigana
And they have survived some things.
na wameshinda mambo fulani.
Those are the people that are going to take the kingdom.
Hao ndio watu watakaochukua ufalme.
And the Bible says, and the name of the city of my God.
Biblia inasema jina la mji la Mungu.
You know, when you see the name in the city,
Unajua, unapoona jina katika mji,
uliza mtu, umewahi kuona jina ya babu yako kwa mji? Muulize. Ulize kama ameona jina ya babu yake kwa mji. Ukiona jina katika street za city, huyo mtu alikuwa mtu. How many heard what I said? He is not just anybody
si mtu tu kihivi hivi,
to have his name written in the city.
kuwa na hilo jina likiwa limeandikwa kwa mji.
The Bible says,
Biblia inasema,
let me tell you,
acha niwaambie,
your name will not appear in Mombasa City,
jina lako halitatokea kwa mji wa Mombasa, lakini una nafasi
but you have an opportunity, your name to appear in eternal Jerusalem.
jina lako kutokea katika mji wa Yerusalemu wa milele.
Not Jerusalem that is in Israel today,
Si ile Yerusalemu iliyo Israeli leo, lakini ile Yerusalemu ya umilele.
but the eternal Jerusalem. Each one of us has an opportunity
Sisi zote tuna nafasi kuwa na hilo jina katika huo mji,
to have his name in that city. But it calls for the people that are going to overcome.
lakini nahitaji watu wale ambao watashinda.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako, uliza jirani, je, umeshinda nini?
Ask your neighbor, what have you survived? Unajua kuna wale watu ambaye wako kwa wokovu leo kwa sababu hajawahi kuona majaribio. Hajawahi kujaribiwa. Kama hujawahi kujaribiwa, wewe bado ni mtoto. Haleluya. Bado ni mtoto. You have to go through things.
Lazima upitie mambo.
And when you survive those things,
Utakaposhinda hayo mambo,
you can come and advise.
unaweza kuja na utoe ushauri.
You cannot advise anybody
Hauwezi kumpa ushauri mtu yeyote
if you have never survived anything.
kama haujawahi shinda chochote.
Until you survive something, that is when you can advise somebody.
Hadi ushinde kitu fulani ndio utaweza kupea mtu fulani ushauri.
There are those people who offer advices for free.
Unajua kunao watu ambao hutoa ushauri bure,
But before you take any advice,
lakini kabla uchukue,
ask yourself this one question.
jiulize hili swali moja:
Have you ever survived anything?
je, hujawahi shinda kitu chochote?
Have you ever survived this kind of thing?
Je, hujawahi Shinda aina hii ya jambo?
If you have survived it,
Kama umeshinda,
then it's okay.
kwa hivyo ni sawa,
You can help me.
unaweza nisaidia.
Don't listen to any motivational speaker who has no reference to himself.
Usimsikize mshauri nasaha ambaye hana mfano wa yeye mwenyewe,
Simply because you have read the books.
kwa sababu tu umesoma vitabu.
That does not make you a good motivational speaker.
Hiyo haikufanyi kuwa mshauri nasaha aliyehitimu.
A good motivational speaker is who refers to his life.
Mshauri nasaha mzuri ni yule anayepea mfano maisha.
This happened to me.
Hiki kilifanyika kwangu, nikakishinda,
I survived it. And I'm here today.
na niko hapa leo.
Those are the kind of people who can give you some advice.
Hawa ndio aina ya watu ambao wanaweza kupa ushauri,
Those who are going to overcome.
wale ambao watashinda.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
Shake the hand of your neighbor. Mwambie jirani, ukiona kimeumana saa hii,
Tiza mkono wa jirani. Unaona kimeumana saa hizi, wewe ni kuundwa unaundwa.
wewe ni kuundwa unaundwa. Mwambie jirani, jipe moyo, unaundwa na utakuwa kitu. Pigia Bwana Yesu makofi. Paul said we are not the kind that runs away
Paulo anasema si wale aina ambao tunakimbia na kurudi nyuma,
and go back, but we are people that press on.
bali ni wale watu wanaoenda mbele.
We don't press on when things are okay.
Hatuendelee wakati mambo yako sawa,
It is when it looks hard,
ni wakati ambao wanaonekana magumu, lakini bado tunaendelea.
but we press on. Hallelujah. That's why the preacher said you need to eat the word of God
Ndio maana mhubiri alisema unahitaji usome neno
so that you have the stamina to go for a long journey.
ili uwe na madini ya kwenda safari ndefu.
When Elisha was rehearsing how to die,
Wakati Elisha alikuwa anafanya zoezi ya jinsi ya kufa,
because he felt it is hard,
sababu alihisi imekuwa ngumu sasa, sitaki kuendelea.
I don't want to continue. Ambia mwenzako, kama ulikuwa unafanya mazoezi ya kufa, wachana naye. Naweza kuwa umesukumwa mpaka sasa unalala unasema na sinilale nisiamke. Utaamka katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Unajua kuna saa ingine mambo inakuja inakuwa ngumu mpaka unatamani usione kesho. Sijui kama unaelewa. Wale wanaweza kuelewa hapo ni wachache. Wengine hiyo ni story. Lakini jambo mambo imekuwa ngumu kiasi ya kwamba unasema Mungu usifanye muujiza. Si muujiza wa kushinda, ni muujiza nisione kesho. I mean, understand what I'm saying.
Wangapi wanaelewa kile nasema?
But let me tell you,
Lakini wacha nikwambie,
those are the things that make you handy.
hizo ndizo vitu ambazo zinakufanya kuwa mgumu pia,
And those are the things that will make you to be a blessing to other people tomorrow.
na hizo ndizo vitu zitakufanya uwe baraka kwa wengine kesho,
Because you have survived them.
kwa sababu umezishinda.
Don't think of running away.
Usifikirie kutoroka,
Think of surviving them.
fikiria kushinda.
Somebody say, I'll survive it.
Mtu aseme nitashinda, mtu aseme nitashinda,
Somebody say, I'll survive it. And I'm winning this battle.
ninashinda hii vita,
Hallelujah. So that God may take glory.
ili Mungu apokee utukufu.
The only way God will get glory is because you have survived it.
Jinsi tu Mungu atapokea utukufu ni kwa sababu umeshinda.
Amen.
Amen.
How many love the story of Job?
Wangapi wanapenda historia ya Ayubu?
Ya Ayubu, eh? Wangapi wanaipenda? Uliza mwenzako, umewahi kufikiria siku ile alikuwa na vidonda kila siku, kila mahali? Yaani Hiyo story inakusisimua, unasema na Ayubu akashinda. Umewahi kufikiria alipokuwa na vidonda kila mahali, vinatoka usaha, ananuka. Watu wengine wanafikiria mke wa Ayubu alikuwa ni mtu hivi. Ilifikia mahali huyu mtu hawezi kugusika mahali, ni vidonda. But because he survived it,
Lakini kwa sababu alishinda, ndio maana tunamzungumzia hivi leo.
that's why we talk about him today. If he didn't survive it, nobody will be mentioning it.
Kama hangeshinda, hakuna mtu angekuwa akimtaja.
But when he survived,
Lakini aliposhinda,
but listen to me, his friends ran away.
nisikize, marafiki zake walimtoroka.
Umewahi kuachwa na marafiki? Niulizie mtu, umewahi kuachwa na marafiki? Wewe mtu asipochukua simu yako mara moja unaanza kufanya mazoezi ya kufa. Hallelujah. Let me tell you,
Wacha nikwambie,
you cannot, I'm telling you, watu watakaofika mbinguni utashangaa. Huwezi kufika mbinguni mtu ambaye ni mwepesi, mtu wa kukata tamaa, mtu wa kuvunjika moyo. Hao watu huwezi kuona mbingu. The friends of Job came together.
marafiki wa Ayubu wakakusanyika,
Mwambia Ayubu, hii si mambo ya ngozi peke yake. Unajua kwetu kuna methali na piano ya fisi aliyekula ngozi iliyokuwa imefunga ndama. Mwenye ndama akatoka akagonga hiyo fisi, fisi ikaenda ikisema hiyo si kwa sababu ya ngozi peke yake. Siwezi kugongwa hivyo kwa sababu ya ngozi peke yake, kuna kitu zaidi. Mambo inakutokea inakuwa unasema hii huwezi kuwa ni sababu ya hii peke yake, kuna mambo mengine. Wote wakaja pamoja akamwambia Ayubu, si ya ngozi peke yake, wewe una maneno utuambii, unajifanya rafiki yetu, lakini kuna mambo utuambii ndio imekufikisha hapa. Imagine marafiki zako kimeumana kabisa, watamani mtu anaweza kukushika ukalia bila kuona aibu. Wameitana mkutano, wanasema wewe una maneno umeficha, tuambie, umetuletea aibu. Maana watu wakiona kile unapitia wanajiassociate na sisi. Ayubu, tuambie umefanya nini? Those who overcome.
wale ambao wanashinda.
The kingdom is for the overcomers.
Ufalme ni wa washindi, si wa watu wa mzaha.
It's not for the jokers. I said the kingdom is for overcomers,
Sema ufalme ni wa washindi, si walio na mzaha.
not for the jokers. They are those people who overcome.
Ni wale watu ambao wameshinda.
Father, I pray today in the name of Jesus Christ
Baba, naomba leo kwa jina la Yesu Kristo
that you are going to give us grace to overcome
kwamba utatupa neema ya kushinda
every obstacle that comes our way.
kila kipingamizi ambacho kitakuja mbele yetu,
And Lord, our names will be found in the tent.
kwamba majina yetu yatapatikana mwekalo,
You are going to preserve and you are going to keep us.
utatuhifadhi na kutuweka.
I pray in the name of Jesus Christ.
Naomba kwa jina la Yesu Kristo,
Help We are in the valley.
Wakati tuko katika mabonde,
People that are not going to be ashamed
watu ambao hataaibika tembea nasi katika mabonde, lakini watatushika mikono
to walk with us in the valley. But they are going to hold our hands and tell us this is a season.
na watuambie kwamba huu ni msimu utafikia mwisho.
It will come to an end. How I pray in the name of Jesus Christ, and every person that is here today
Bwana, vile naomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba kila mtu aliye hapa leo
will get men and women besides him or her that will hold his hand in the valley and encourage him that is only a season, and any season is not permanent.
atapata wanaume na wanawake karibu na ambaye atashika mkono wake katika mabonde na mtie moyo kwamba ni msimu tu, na kila msimu si wa milele.
Another season is coming that will bring glory to God.
Msimu mwingine unakuja ambao utaleta utukufu kwa Mungu.
God help us that we get this understanding that these are seasons
Bwana tusaidie kwamba tupate ufahamu kwamba hii ni misimu tu
and the season is never permanent.
na misimu si ya milele.
We have come from the rainy season.
Tumetoka kwa msimu wa mvua,
Now we are in a dry season.
kwamba sasa tuko kwa msimu uliokauka.
It's only a season.
Ni msimu tu,
Rain is coming again.
mvua unarudi tena.
This is what was appointed in the book of Genesis chapter 8 and number 22.
Hiki ndicho kilichoamriwa katika kitabu cha Mwanzo 8.
Help us to understand.
Tusaidie kuelewa ni msimu tu.
It's a season. Some seasons are longer than the others.
Misimu mingine mirefu kuliko nyingine,
But all of them, whether long or short,
lakini yote kwa hiyo mirefu mifupi, ni misimu tu na zitafikia mwisho.
they are seasons. And they'll come to an end. Thank you, Master.
Asante Bwana.
I pray that you give us the strength and the courage to go through the seasons that we are in today until we see your deliverance.
Bwana, naomba utatupa nguvu na ujasiri wa kupitia misimu tuliyo leo hadi tuone ukombozi wako.
Lord, I count you faithful.
Bwana, nakuhesabu kuwa mwaminifu.
You spoke to us on Sunday that you are going to deliver.
Nituzungumzia Jumapili kwamba utatuokoa,
And Lord, I believe you are going to deliver us.
na Bwana naamini unaenda kutuokoa, utaokoa watoto wako na wataona utukufu wako.
You deliver your children and they see your glory. In Jesus' name, I pray and believe.
Jina la Yesu Kristo